Siku zote za maisha yenu. Muepuke na uhalifu. Msiende kujiunga na vikundi vya uhalifu. Msiende kutumika vibaya katika maeneo mtakayokuwepo. Wakati wote mkumbuke kiapo mlichokiapa leo. Niwasihi tena, mtakapokuwa vyuoni mkasome kwa bidii na kutambua kuwa taifa linawategemea.
Unadhalilika, unawadhalilisha wazee wako, unadhalilisha jamii zako na ndugu zako na taifa lako kwa ujumla. Maana yake tunapeleka picha ambazo sema za Watanzania wakati Watanzania hatuko hivyo. Kwa hiyo hili la nidhamu mlishike kweli kweli, hasa wale mnaokwenda kuishi vyuoni. Mtakumbana huko na wanasheria, mtakumbana na watu ambao tofauti, wanaujua mji kuliko wewe na wanaijua dunia kuliko wewe, wasije wakawapotosha. Nyinyi mmeiva, mmefundishwa kila kitu, mmefundishwa utii, nidhamu na uadilifu. Kaishini maisha hayo.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Mchembe amepongeza jeshi hilo kujikita kwenye kilimo, kwani wilaya hiyo ipo kwenye mpango mkakati wa kuamsha kilimo.
Soko la muhogo lilikuwa ni changamoto kwa sababu wakulima walilima sana, lakini asilimia 40 tu ndio iliweza kuvunwa na kuuzwa katika ule mkopo wa bilioni 3.2 kutoka katika NMB na AFDB. Tumepokea taarifa kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, Handeni inajengewa ghala kubwa sana la kuhifadhi mihogo, lakini pia na mashine ya kuchakata mihogo.
Wahitimu wa mafunzo hayo wamesema mafunzo yamewapa uelewa kuhusu kuijua nchi, lakini pia kufahamu mambo ya ujasiriamali na kilimo ambavyo vinakwenda kuwasaidia mbeleni.
Kupitia mitandao ya kijamii huwa kuna vitu vingi vinatendeka. Kwa mfano hapa sisi tupo tumevaa gwanda ya jeshi, kuna mwingine anapiga picha kwa nia mbaya, sio kwa nia nzuri, na kuandika maneno mabaya. Maneno haya yanapelekea kuchafua jeshi na kuchafua Tanzania kwa ujumla, usalama wake na amani iliyopo.
Tulijifunza kulima na kuvuna na upaliliaji na pia maandalizi ya shamba.
Na baada ya shamla shamla, mkuu wa mkoa wa Mgumba akafunga rasmi mafunzo hayo.
Sasa nitumie fursa hii kutamkwa kwamba mafunzo yenu ya mujibu wa sheria Operation Jenerali Venance Mabeyo